Mpaka kijijini. Sasa mageuzi hayo ya wananchi hayo kwa sisi viongozi, badala ya kuwakashifu kabisa wananchi hivi unasema wanajisaidia ovyo ovyo. Itakiwa wananchi hawa kuwapa moyo, kuwatia moyo. Kuwatia moyo kwa sababu haya majengo haya uwezo sio ya kuamka tu asubuhi unaenda kujenga, unahitaji fedha, unahitaji uchumi. Kujenga nyumba bora unahitaji uchumi, kujenga vyoo unahitaji uchumi. Kwa hiyo ilipaswa kuwapongeza inavyostahili, lakini hata basi hata wale wenye makosa basi waadhibiwe kwa mujibu wa sheria, sio tena waadhibiwe kwa kuonewa. Ndio hayo mambo ambayo tunayoyakataa. Ikifika kwamba wewe okay, hatuwezi sisi kukataza kusimamia sheria, mamlaka uliopewa kisheria, lakini unapoenda kuisimamia sheria yako hakikisha basi kwamba unazingatia utaratibu uliowekwa kisheria, usiende kuwaonea wananchi. Sasa maelezo ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu, naye alipohojiwa kuhusu jambo hili alikuwa na maelezo gani? Mkurugenzi wa halmashauri katika maelezo yake inaonyesha hakujua nini kinaenda kufanyika kwenye operation na undani wa sheria zinazohusika, lakini amesisitiza kuwa wananchi walioanza kuchukua hatua za kuchimba, kukarabati, kujenga vyoo au ambako wana vyoo na mabafu tayari wasikamatwe wala kupigwa faini. Na kama timu ya operation imefanya kinyume, basi imewaonea na fedha zao watarudishiwa. Hii ni kauli nzuri kwa kiongozi, tofauti na maelezo ya kashfa yaliyotolewa na mkuu wa wilaya kwamba malalamiko hayo ni ya kujitafutia umaarufu na ni siasa za maji taka. Sasa hayo ndiyo maelezo ya kiongozi. Wewe saa nyingine mkuu wa wilaya hukuwepo uwandani, huwezi kujua. Watendaji wa serikali, tunao watendaji wazuri sana wa serikali, wazuri sana, perfect, na wanafanya kazi zao vizuri, lakini wapo na watendaji wa ovyo wanaofanya hujuma na ubadhirifu mkubwa kwa wananchi. Wewe utajuaje yaliyoenda kufanyika kuwa uwandani? Sasa kauli ya mkurugenzi wa wilaya ya mkurugenzi wa wilaya wa halmashauri ni mazuri, kwamba yeye ameona kwamba kama kuna wananchi wa aina hiyo, basi yeye yuko tayari kuwajibika kurudisha fedha, kwa sababu watakuwa wameonewa. Wewe unaenda kufanya operation ya choo, mwananchi unamkuta anachimba choo, unamkamata na choo anachimba, unamkuta anajenga, unamkamata, unamkuta na choo tayari na kinatumika, hakina mlango, unamkamata. Choo kipo hakina bafu, hakina paa, unamkamata. Mambo ambayo hayajaainishwa kisheria. Sasa
Kwanza ifahamike kwamba ni kweli tuna tatizo la kipindupindu ndani ya wilaya ya Meatu, na bahati nzuri ni kweli tumefanya msako wa kutafuta kaya zisizo na vyoo. Kwa hiyo watu wasipotoshe. Ndio maana nilikuwa nakungojea na kusikiliza mpaka mwisho ili uliseme hilo kwamba wasio na vyoo. Karne hii sio ya kutafuta watu wasio na vyoo. Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyanzo vya maji kwa sababu wanajisaidia popote na wanaeneza vile vile ugonjwa wa kipindupindu.
Ndio.
Na faini inayotozwa kwa shilingi 50,000 ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilitungwa na wa baraza la madiwani bila kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo inatozwa kihalali, kwamba hakuna watu wanakimbia. Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza, na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za majitaka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi badala ya kumsaidia awe na choo na tupunguze maambukizi ndio siasa. Hiyo sio siasa, huko ni kutupotosha jamii na kutuharibia tu afya zetu, na mbaya zaidi yapo kwenye jimbo la Kisesa.
Okay.
Kwa hiyo hao wanaosema kutoka jimbo la Kisesa wanapaswa waambie watu wao kuchimba vyoo. Kwa nini wengine tusiwakamate wasio ambao wana vyoo, tuwakamate wengine tu? Kwa hiyo wasitumie kigezo cha kipindupindu au zoezi la kuboresha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa kisingizio chao ili tu wasiende na wasichimbe vyoo na wala wasiwe na wasiendelee na zoezi la kujiandikisha.
Okay.
Hakuna kitu kama hicho katika hali ya kawaida. Sidhani kama watumishi wa serikali kuna wenda wazimu wa kwenda kumpiga mtu faini wakati ana drip au kwenda kumpiga mtu faini wakati yuko kwenye foleni ya kuboresha. Hizo ni siasa tu za kwetu za ajabu ajabu.
Sawa. Sasa
Kwa hiyo tukanushe hayo maneno na wala hayapo. Sio vyanzo vyote ambavyo vinaingia kwenye posi. Hivyo vitabu vinavyotumika unavyosema vya serikali vya kijiji vinaitwa HW5, ni vitabu ambavyo vinanunuliwa na halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ndogo. Kwa hiyo vipo kwa mujibu wa taratibu na wala sio kwamba na mapato yote yanakusanywa kwenye hizo posi. Faini za hizo za shilingi 50,000 za mazingira kwa mujibu wa taratibu, sisi hapa tunataka shilingi 50,000 ikishakusanywa nusu anarudishiwa aliyetoa faini ili anunue alau mfuko wa simenti kutengeneza vyoo, na nusu inagharamia usafi wa mazingira mengine. Kwa hiyo sio kwamba wanatumia vitabu visivyo sahihi, hivyo vitabu ni sahihi na vinanunuliwa kwa mpiga chapa ya mkuu wa serikali, vinaitwa HW5. Kwanza weka sawa takwimu, hakuna mtu aliyekimbia na kushindwa kujiandikisha eti kwa sababu ya faini. Nimeshatolea ufafanuzi. Faini zinazotozwa ni kwa wale wasio na vyoo, na vyoo hawaendi navyo kwenye foleni za kuboresha daftari la kupiga kura, vyoo vinabakia majumbani na watumishi wa umma wanapita majumbani, hawaendi kuwakurupusha watu mahali. Hizo ni kisingizio tu. Kwa hiyo kwanza, hakuna mtu aliyekatazwa au aliyesumbuliwa kwenda kwenye zoezi hilo la kujiandikisha au kuboresha taarifa zake kutokana na misako inayoendelea. Hiyo moja. Lakini pili, jukumu la kipindupindu, natoa rai kwa wananchi tuendelee, kwa sababu wanaoumia ni wananchi na vifo vinavyotokea kama vipo ni vya wananchi. Kwa hiyo tuache kuweka siasa kwenye mambo ya msingi, tuwe na vyoo na tuvitumie vyoo. Lakini kingine, sisi baada ya kuona kwamba watu watatumia hiyo zoezi la kupiga kura na msako wa kipindupindu, tulishasimamisha hilo zoezi mpaka zoezi la BVR likamilike, ndipo tutarudi tena. Sio kwamba tumeacha, tutarudi tena kwenye msako wa vyoo kwa sababu bado kipindupindu kinatuumiza.
labda mkuu Kisesa,
Mpaka kwa hapa nilipo siwezi kukupa takwimu.
lakini.
Nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari, upatikanaji wa dawa upo, na kwa mujibu wa sheria na miongozo ya sekta ya afya, wagonjwa wanapotokea
Kama wananchi wametozwa faini ambazo ziko nje ya sheria, dawa yake ni kurudishiwa fedha zao. Sasa maelezo ya mkurugenzi kwa hatua hiyo ni mazuri. Sasa nini ninachotaka kusema? Utekelezaji wa shughuli za serikali. Nataka kuangalia huu ukakamavu wa mkuu wetu wa wilaya. Je, katika usimamizi wa shughuli za wilaya hii ya Meatu, mambo machache tu. Yaani kama unakuwa na hasira namna hiyo, unamkuta mwananchi anachimba na choo, unampiga faini. Hana tu paa, unampiga faini. Unataka mpaka atengeneze mpaka atengeneze mpaka sakafu chini. Huku ukijua kabisa kuna wananchi ambao wanalishwa na serikali kupitia TASAF. Yaani hana hata hela ya kujilisha yani. Wengine wanakutwa na vyoo vyao, mabua ameezeka lakini anajistiri. Hicho ni choo. Swala la kuwa na choo cha kudumu ni mashauriano ambayo unaweza ukamshauri. Ukazidi kumshauri kwamba atafute nguvu ya kuweza kujenga choo ambacho kitakuwa imara zaidi ya mabua. Wamekamatwa, wamepigwa faini. Sasa uimara huo na kuita mpaka wananchi wanajisaidia ovyo ovyo. Je, yeye kama mkuu wa wilaya au kama serikali anawajibika vipi katika shughuli za serikali kwenye eneo la wilaya husika? Nitolee maeneo machache tu mfano. Katika wilaya ya Meatu zipo shule za msingi na baadhi ya sekondari ambao tumetatua tatizo hilo juzi. Zilikuwa na upungufu mkubwa sana wa vyoo kiasi cha shule hizo kutakiwa kufungwa wakati wote. Hata sasa hivi ninavyoongea, zipo shule za msingi ambazo zina upungufu mkubwa sana wa vyoo, na shule hizo zinaweza zikafungwa wakati wote, ni kama hazina vyoo. Sasa hivi vyoo viko chini ya nani? Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji na mkuu wa wilaya walitakiwa wao kwanza wakamatwe kwa kutokuwa na vyoo kwenye taasisi za umma ambazo wanazisimamia wao. Kwa hiyo wa kwanza aliyetakiwa kupigwa faini ni mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji kwa kutokuwa na vyoo kwenye taasisi za umma ambazo ziko chini yao. Kwa hiyo wangeanza kujipiga faini wao kwanza kabla ya kuwapiga faini wananchi. Lakini la tatu, mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Wagonjwa walilazwa kwenye vituo vya kutolea afya, vya kutolea huduma Katika jambo la pili ambalo nataka kulitolea mfano, katika mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, wagonjwa waliolazwa kwenye vituo vya kutolea huduma, inatokea siku wanakosa drip za maji na kulazimika kujinunulia wenyewe kwa shilingi 5,000 kwa drip, hali ambayo inaleta usumbufu mkubwa kwa wagonjwa na wagonjwa wengine kupoteza maisha. Nimeenda zahanati ya Sakasaka kwa ajili ya kufanya ziara, nimekuta siku 7 drip hamna. Wananchi wananunua drip kwa shilingi 7,000 mitaani, shilingi 5,000 mitaani. Unajiuliza, inawezekana vipi kipindi hiki ambayo tuna mlipuko wa magonjwa na tunajua drip ndio hasa dawa muhimu inayohitajika kwa wagonjwa wa kipindupindu zikosekane kwenye eneo la kutolea huduma mpaka wananchi wajinunulie? Leo mgonjwa wa kipindupindu anaweza akatumia drip mpaka 50 mpaka 60 mara 5,000, maana yake unatakiwa uwe na 300,000. Wewe umeugua tu ghafla, umezolewa kwenda kwenye kituo cha afya, hiyo 300,000 mwananchi kijijini unaipata wapi? Gunia moja la mahindi linauzwa 48,000. Utauza saa ngapi na tayari wewe ni mgonjwa mahututi mpaka uipate hiyo shilingi 300,000? Lakini mambo haya yanafanyika. Mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi wa halmashauri yupo. Sasa huo ukakamavu huo wa kwenda kutoza wananchi mpaka ambao hata hawana makosa mnawapiga faini, mkijipambanua kwamba nyinyi ni wasimamizi wazuri wa sheria na ni wawajibikaji wazuri, unawezaje kuruhusu jambo hili? Naenda kukuta upungufu mkubwa sana. Nikapeleka drip 500 zahanati ya Sakasaka, nikapeleka drip 500 kituo cha afya cha Mwandoya, nikapeleka drip 100 zahanati ya Tindaburigi kwa ajili ya kwenda kunusuru afya za hao Watanzania wenzetu ambao walikuwa wamepata changamoto ya kuugua. Sasa unaposema sheria, uwajibikaji si ndio hapa? Sasa mimi najiuliza, wana Meatu hawa wana halmashauri yao ambayo inakusanya mapato kila leo. Hata kama MSD walikuwa wamechelewesha kuleta drip, halmashauri inashindaje kutafuta fedha, kuchukua fedha ya kuja kununua drip tu za maji, gawa kwenye maeneo yote? Hata ukitumia milioni 5 tu, milioni 10, fedha ni za kwao, za wananchi, zimekamatwa, zimekusanywa kutoka kwenye mapato yao. Za safari zenu za watendaji na za kufanya operation mnazo, lakini za kununua drip hakuna. Sasa ita hiyo operation hiyo ambayo ilikuwa imejaa watendaji kila sehemu, kila mahala, wametumia mamilioni mangapi ya fedha? Kwa nini za operation zilipatikana fedha? Kwa nini fedha za kununua drip hazikupatikana? Za kununua drip kwa sababu ni kuhusu kuokoa maisha ya watu na hazihusiki kuliwa binafsi, ndio maana zilikosekana. Lakini hizi za misako kwa sababu zinakusanywa na kuliwa, zile zilipatikana kiurahisi. Lakini jambo lingine la tatu, fedha zilizotengwa na halmashauri kwa ajili ya kusaidia wananchi waliovamiwa na tembo na makazi yao kubomolewa ikiwemo vyoo hazipelekwi kusaidia wananchi hao na kuimarisha doria za mwaka uliopita nadhani kama sikosei tulipitisha kati ya milioni 20 mpaka milioni 50 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Kati ya milioni 20 mpaka milioni 50 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Hizi fedha zilitakiwa kwamba wakati hatuna mafuta, operation huko hazina mafuta, kama tunaweka vijana wa kusaidia kule kulinda tembo, wananchi wasiendelee kuvamiwa makazi yao, wasiendelee kushambuliwa mazao yao, fedha hizi ziende zikasaidie. Lakini mpaka mwaka wa fedha 2023/24 umeisha, fedha hizo hazikuwahi kwenda kwenye maeneo husika kwenda kuwasaidia wananchi hao wanaoshambuliwa na tembo. Na ni fedha za kwao walizokatwa kwenye mazao haya haya, mengine yameliwa na tembo, mengine waliopata kidogo kwenda kuuza walikatwa ushuru, na ndio hizo fedha ambazo zingetakiwa ziende zikawasaidia kulinda na tembo, lakini fedha hizo hazikwenda. Sasa huo ukakamavu wa mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji kusema kwamba eti tunasimamia sheria na watu wengine maji taka, wanafanya siasa za maji taka, wanapata wapi ujeuri huo? Wanapata wapi ujeuri huo? Halafu watendaji wa serikali ni vizuri pia sana kuheshimu sana yani. Mbunge, diwani sio mtumishi ambaye yuko juu yako wewe. Yaani wewe unaweza kuwa mkuu wa mkoa, mbunge sio mamlaka yako. Bunge linaisimamia serikali. We are oversight. Na tuna play ile oversight function.
Kwao. Sasa unasema tu sasa nimejiridhisha na ninao ushahidi wa kutosha kuwa operation ya ukaguzi wa vyoo iliyoendeshwa na mkuu wa wilaya ya Meatu Mheshimiwa Fauzia Hamidu Katumbula na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Meatu ndugu Asmani Hamisi Masasi ilikuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, utawala bora na utawala wa sheria, na ulilenga kufanikisha maslahi kwa wananchi wanyonge na kuvuruga zoezi la uandikishaji wa wananchi katika daftari la kupiga kura. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa niliyoyaona. Moja, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa binadamu katika hiyo operation, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ukiukwaji mkubwa wa misingi ya utawala bora na ukiukwaji mkubwa wa misingi ya utawala wa sheria, na ulilenga kufanikisha maslahi binafsi ya kujipatia fedha kutoka kwa wananchi wanyonge na kuvuruga zoezi la uandikishaji wa wananchi katika daftari la kudumu la mpiga kura. Ndio hicho nilichokiona. Kwa sababu operation, wewe ulishawahi kuona wapi? Tunatangaza kuboresha daftari la mpiga kura tarehe 4 mwezi wa 9 kwa muda wa siku 7. Siku hiyo hiyo inatangazwa operation ya ukagua vyoo. Unataka kufanya nini? Lakini ndio unakutana na mambo hayo, mara hata risiti za serikali zikakwepa, watu wakakusanya wakaweka mfukoni wakatumia, na hakuna mtu anayesema vinginevyo. Sasa pia operation hiyo ilionyesha dharau kwa viongozi wa kuchaguliwa. Kwa mfano, unapokuja kwa wananchi, mbunge wao yupo, unaenda kumkamata mwananchi unasema hana choo, piga faini. Unatakiwa kumpa ilani, hujatoa ilani. Unatakiwa kumpa hati ya kukiri kosa, hujampa hati ya kukiri kosa. Na wakaguzi wengine walikuwa shtaki mahala popote unapotaka, unakoona wewe. Yaani kwamba unawaambia kabisa kwamba huku ukijua wewe mtendaji wa serikali unasimamiwa na mwenyekiti wa kitongoji, unasimamiwa na mwenyekiti wa kijiji, unasimamiwa na diwani, unasimamiwa na mbunge, unasimamiwa na rais. Ukiyapeleka haya yote maana yake nini? Maana yake ni kuonyesha dharau kuwa hawa viongozi wa kuchaguliwa, mwenyekiti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, madiwani, wabunge na hata mheshimiwa rais hawana uwezo wa kukusimamia na hawana uwezo wa kusimamia haki za wananchi wao. Sasa kama mimi nafanya ziara hapa kwa wananchi, unawafanyia hayo yote, maana unataka kuthibitisha kwamba mimi mbunge si chochote, sina uwezo wa kuwasimamia wananchi wangu wakapewa haki inayostahili kwa mujibu wa sheria, na sina uwezo wote wa kusimamia haki za wananchi wangu, na sina uwezo wote wa kukufanya chochote wewe ambaye unavunja sheria. Lakini jambo hili ambalo kwa kweli, kwanza moja ambalo linaonyesha dharau kwa viongozi wa kuchaguliwa, lakini pia linakipaka matope sana chama chetu cha Mapinduzi na mbele ya uso wa Watanzania, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Na haukuwa ukaguzi wa vyoo tena kama ilivyodaiwa, nadhani ulilenga hivyo kwamba tukamdhalilishe mwenyekiti wa kitongoji, tukamdhalilishe mwenyekiti wa kijiji, tukamdhalilishe diwani, tukamdhalilishe mbunge, tukamdhalilishe rais, na tukidhalilishe Chama cha Mapinduzi mbele ya wananchi. Sasa kwa hiyo ukaguzi huo mimi ninavyouona haukuwa ukaguzi wa vyoo, ila ulilenga hayo niliyoyasema. Sasa mimi ni mbunge niliyeapishwa kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo hili la Kisesa. Nimeyaona hayo, kuna hatua nilizozichukua na ambazo naendelea kuzichukua. Sasa ninao maoni na ushauri ufuatao. Wakati huo wa zoezi hilo, wakati huo naendelea na ziara hizo, na tulipoona kwamba zoezi hili limesuasua sana, niliwaita wenye viti wangu, niliwaita madiwani wangu wote wa jimbo zima, ili twende huko tukawasogelee wananchi, kwenda kwanza kuambia kwamba hayo mambo ya operation hayatakuwepo, wajitokeze kupiga kura. Na nadhani nilitoa zaidi ya 3,500,000 kwa ajili ya kusaidia mafuta ili kuwawezesha madiwani walau wazunguke katika hizo siku mbili, kwa sababu zilikuwa zimebaki kama siku mbili tu. Nashukuru kwamba tumepiga piga kidogo katika hizo siku mbili, lakini hazikuweza kutosha kabisa, kwa sababu wananchi karibia siku 3, 4, 5 hawakupata fursa ya kujiandikisha vizuri kwenye daftari la mpiga kura.
Sasa ilipofika tarehe 9 Septemba mwaka 2024 nilimwandikia barua mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kumuomba kuongeza muda wa zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la mpiga kura jimbo la Kisesa ili wananchi hao waweze kurejeshewa fursa hiyo walioikosa ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kutokana na zoezi hilo kuvurugwa na operation ya mkuu wa wilaya ya Meatu kama ambavyo nilivyoeleza. Na barua hiyo nilipeleka ofisini kwa dispatch, naamini imepokelewa na naamini mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi atalifanyia kazi, kwa sababu tulimpa ushahidi na vielelezo vyote kwamba siku ya tarehe 4 hiyo hiyo ndio watu wanapigwa faini, ndio watu wanajiandikisha. Tarehe 5 watu wanapigwa faini, ndio tarehe hiyo wanajiandikisha. Tarehe hiyo hiyo wanasakwa kila kaya. Wakati sasa ukisema unasakwa si lazima usubiri, kama unakaguliwa si lazima usubiri nyumbani kwako. Sasa utakuwaje nyumbani kwako na wakati huo huo uwe kwenye kituo cha kujiandikisha kupiga kura? Lakini unaposikia wewe umekamatwa na unatakiwa, kwa sababu wengine walikamatwa wakaletwa hapa Mwandoya, utakuwepo kwenye kituo gani cha kujiandikisha wakati uko hapa? Na wengine waliwekwa lock up hapa. Utakuwaje lock up wakati huo huo ukawepo kwenye msururu wa kujiandikisha kupiga kura? Kwa hiyo hayo yote tulimpelekea kwamba zoezi jimbo la Kisesa la kujiandikisha la mpiga kura liliathirika kwa sababu ya operation iliyokuwa inaendeshwa, na tarehe 9 Septemba 2024 barua yangu nilimkabidhi na ninaendelea kufuatilia utekelezaji wa barua hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu ndugu Asumani Hamisi Masasi nilimwandikia pia naye barua, nadhani ni tarehe 10 kama sio 10, 11. Nilimwandikia pia barua nikimtaka ndani ya siku 7 kurudisha fedha za wananchi ndani ya siku 7 ambazo zimeporwa na mambo ambayo yaliyofanyika kinyume cha sheria. Na fedha hizo mimi nizikadiria, maana hapakuwepo na nani, lakini nakadiria kwamba zinaweza ikawa kati ya shilingi milioni 50 mpaka milioni 100, kwa sababu nikaribia kila kitongoji walikwenda kufanya operation hiyo. Na marisiti mengi nilipokuwa kwenye ziara kule, marisiti yote niliyakusanya ya fedha hizo zilivyokusanywa, hayo makaratasi waliokuwa wamewatoza wananchi hao. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji, nadhani sasa hivi zitakuwa zimebaki labda kati ya siku 2 au 3 kumalizika kwa siku 7. Na mimi narudia kumsisitiza kwamba ndani ya siku 7 hizi fedha zilizokusanywa kinyume cha sheria, hizi fedha ambazo zimetumika kinyume cha sheria, fedha hizi ambazo wananchi wameonewa na kutozwa faini wasizostahili na kunyang'anywa mapato yao halali, ambayo ni sawa na ujambazi kama ujambazi mwingine. Yaani wananchi hao ni sawa tu na yule ambaye alivamiwa akaibiwa, ni sawa sawa na walivyofanywa na serikali yao. Sasa jambo hili hatuwezi kulikubali. Mkurugenzi mtendaji ndani ya siku 7, nadhani zitakuwa zimebaki siku 2 au 3 kuisha hizo siku 7 kulingana na barua niliyomwandikia. Hizo fedha wananchi hao warudishiwe kila mmoja, waliotozwa 50,000, waliotozwa 100,000, waliotozwa 150,000, waliotozwa 300,000, fedha hizo warudishiwe kabla ya huo muda kuisha. Na huo muda ukiisha wa siku 7, wananchi wote waliotozwa faini hizo nitakutana nao wote, mje wale malisti yenu, malisiti ambayo ninayo tayari mtayakuta huku huku, wale ambao malisiti yenu mnayo, malisiti mnayo kule, mje nayo kutokea huko huko, tuje tufanye kikao, halafu hatua zinazofuata nitawaeleza nini kifuatie. Hatuwezi kuruhusu mzaha huu. Wananchi wanaweza, hawezi kuruhusu mzaha namna hii, wananchi kufanyiwa hayo halafu ikakubalika tu. Mwananchi anaenda kula, anahangaika, anauza mahindi yake, ana gunia moja analiuza hilo hilo, kulipa faini ambazo ziko nje ya sheria na ziko nje ya utaratibu. Kwenda kwa tu, bado tuna kazi kubwa ya kuwapa wananchi mitaji. Tunahangaika huku mikopo ya kina mama, mikopo ya vijana, mikopo ya wenye ulemavu, mikopo ya nini. Yote hayo tunalenga kuwasaidia hawa wananchi waweze kujikwamua kiuchumi. Alafu tunatengeneza na njama tena za kwenda kuwaibia tena serikali. Hapana. Hizo fedha ndani ya siku 7 zirudishwe na wananchi hawa wapate haki yao. Lakini la nne, operation ya ukaguzi wa vyoo isimame na tathmini ya kina ifanyike kubaini changamoto na athari za operation hiyo na hatua zichukuliwe kwa wote waliohusika katika ukiukwaji wa sheria. Bahati nzuri kesho kuna kamati ya fedha. Sasa mkurugenzi mtendaji anayo nafasi ya moja ya ajenda, kama mkurugenzi mtendaji hata ileta, lakini madiwani waiwasilishe taarifa hiyo ya operation iliyofanyika, waweze kupokea taarifa rasmi ya kufanya hiyo tathmini. Je, hizo operation hizo zilizofanyika zililenga kufanya nini na kwa nini zimefanya hayo yaliyofanyika, na hatua zingine zinaweza kupita, kwa sababu bahati nzuri kama kamati ya fedha kesho inakaa na siku 7 zilikuwa zijaisha, basi anayo platform nzuri mkurugenzi mtendaji ya kuieleza kamati ya fedha, utawala na mipango nini ambacho kilichojiri katika operation hiyo na hatua gani zifanyike. Lakini pamoja na hatua zote zitakazopendekezwa, hatua ya lazima ni kuwarudishia fedha hawa wananchi. Hiyo hatuwezi kucompromise. Nimewaambia hapa waandishi wa habari, lakini baadhi ya wananchi mlioko hapa na vijana mlioko hapa na wazee, namna sheria ilivyokiukwa. Kwa hiyo hata kama kamati ya fedha kesho ikikaa, hoja mapendekezo mengine ya namna operation zikaeje na nini na nini ni sawa, lakini swala la wananchi kuwarudishia fedha zao walizotozwa kinyume cha sheria ni la lazima, na ndani ya siku 7 hizo lifanyike. Na mimi ndani ya siku 7 kama nilivyosema, nitakutana na wananchi wote waliotozwa hizi fedha, nitakaa nao wakiwa na listi zao. Kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri atakuwa hajalipa hizo fedha, hatua zingine zitafuatia kuanzia hapo. La mwisho, orodha ya majina ya wananchi waliopigwa faini na listi zake zipelekwe kwa waheshimiwa madiwani wa kila kata katika jimbo la Kisesa kwa hatua zaidi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, niwaombe tena kwamba watusaidie wananchi hao ambao walipigwa faini na wana marisiti huko, wa marisiti hayo wayawasilishe ili mheshimiwa diwani ayalete hapa ofisi ya mbunge, ili sasa tuanzie hapo. Nadhani tufanye kazi yetu na wajibu wetu tuliopewa kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuisimamia serikali. Kuhusu kuisimamia serikali. Baada ya kusema hayo, nimewachukulia muda wenu mwingi, lakini niseme tu kwamba nilitamani nizungumze hili jambo kwa kina kwa sababu juu ya upotoshaji mkubwa uliokuwa unaendelea kufanyika. Maana watu wengine akisema tu hata diwani tu akisema jamani, hii mnafanyaje hivi, anaambiwa hawa wanasiasa hawa. Na jana hapa na juzi hapa kauli zikatolewa ya mkuu wa mkoa na waziri wa kilimo kwamba mambo haya ya kilimo na shughuli zingine wanasiasa wakae pembeni, siasa hazitakiwi kwenye mambo haya. Sasa sijajua siasa hizi zinatafsiriwa kwa namna gani, kwa sababu au unaposema kwamba mambo ya siasa yasiletwe kwenye kilimo, halafu anayezungumza halafu anasema wanasiasa sisi tunaharibu, halafu anayezungumza ni mwanasiasa, kwa sababu waziri ni mwanasiasa. Hakuna utaalamu unaitwa waziri, ni mwanasiasa. Mkuu wa mkoa ni mwanasiasa. Hakuna mkuu wa mkoa, hakuna utaalamu unaitwa mkuu wa mkoa, ni wanasiasa. Wabunge ni wanasiasa, madiwani ni wanasiasa, mawaziri wote wanasiasa, waziri mkuu mwanasiasa, makamu wa rais mwanasiasa, rais mwanasiasa, diwani mwanasiasa, mwenyekiti wa kitongoji mwanasiasa, viongozi wa chama wetu, Chama cha Mapinduzi ambao kinaisimamia serikali na chenyewe kwa maana ya chama tawala na serikali yake, wanasiasa. Sasa unataka watu hao wote wasifanye siasa, ufanye wewe tu unayeongea. Lakini pia unaposema siasa unamaanisha nini? Kwamba siasa ni uharamu. Unaposema siasa ni uharamu, yaani unataka kwamba leo hii kama hivi wananchi wanafanyiwa operation ambazo ziko kinyume cha sheria, diwani asizungumze kwamba akizungumza ameingilia wataalamu, mbunge asizungumze akizungumza ameingilia wataalamu. Wananchi hawana dawa, walitakiwa kuwa na dawa. Wagonjwa wa kipindupindu walitakiwa ziwepo dripu, hazipo. Wewe ukizungumza siasa hizo.
Tuachie wataalamu. Wataalamu wengine ambao hata ni bwana shamba, hata shambani haendi. Hapo wataalamu wa hivyo asubuhi tu anakunywa pombe au yuko kwenye duka lake la pembejeo. Hajui hata mashamba ya wananchi. Unaletewa mbegu zilizo expire, hazioti. Huruhusiwi kuzungumza, ukizungumza unaambiwa hizo ni siasa. Unaenda huko unaletewa mbolea feki. Unaenda kupanda mahindi yako yanadumaa. Niwasikia mpaka wananchi wa Nzega mwaka jana nadhani walikuwa wanazungumzia swala la kuletewa mbolea feki ambazo zimeweza kudumaza mazao. Wananchi wa kutoka ambako waziri wa kilimo anatoka. Yaani wakae tu. Kwa hiyo wao wananchi wale ambao mashamba yao yamedumaa kwa mbolea feki wakae tu wasizungumze, wala wawakilishi wao wakae wasizungumze. Wakizungumza wameingilia wataalamu. Wameingilia wataalamu. Lakini pia unasema kwamba hayo mambo ni ya kisiasa, kwamba sisi tukae pembeni, huku ukijua kabisa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zile oversight function, mamlaka za usimamizi zimewekwa kwenye ile katiba ya 60 ya ibara ya 63 ya kuisimamia serikali. Na hao ilikuwa tu ni by default, yani yuko diwani, yupo mbunge, yuko rais, yuko nani, yuko nani, wote hawa kazi yao ni kwa ajili ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo ndio maana nilipokuwa pale Mwasengera nikasema, wewe ukiwa mtendaji wa serikali unaona kwamba hao wanasiasa wanakukera sana na hiyo shughuli unayofanya ni ya umma, si unaacha tu, ondoka kwenye shughuli za umma, nenda nyumbani kwako. Hakuna mbunge atakufuata, hakuna mwenyekiti wa kijiji atakufuata, hakuna watu wa vyama watakufuata, hakuna mtu atakayezungumzia. Lakini so long as wewe uko kwenye shughuli za umma, lazima usimamiwe. Ukituletea madawa feki, tutakusimamia na tutakufukuza kazi ikiwezekana. Ukituibia fedha, tutakukagua, tukigundua wizi tutakushtaki, tutakupeleka mahakamani. Kwa hiyo njia bora ya kuepuka kusimamiwa kwenye shughuli za umma ni kuacha kuwa kiongozi. Kama wewe ni waziri, unaacha uwaziri, unaenda nyumbani. Sasa kama utaona kama akina Mpina watakufuata nyumbani kwako kuzungumzia siasa nyumbani kwako, wanazungumzia sasa hivi zinazungumziwa siasa kwa sababu wewe umekabidhiwa jukumu la umma, na umma una wasimamizi wake ambao ndio wawakilishi wa wananchi, ambao ndio wabunge, ambao ndio madiwani, ambao ndio na wengine na wengine. Kwa hiyo viongozi wenzangu pia hata tunapo, lakini pia si unaangalia basi kwamba hiyo kauli unayoitoa wewe unalifaa sheria gani? Kwa sababu lazima mambo haya uende uwe smart unaposema kwamba mbunge anafanya siasa. Na hii nataka niiseme kwa mfano hata lile la nani, lile wanalosema kitalu cha Mwabusalu, kitalu cha Mwabusalu. Kilichofanyika ilikuwa sio sahihi. Kilichofanyika sio sahihi. Alafu mimi nilipozungumza tu eti siasa. Mwabusalu, kitalu cha mbegu Mwabusalu kilikuwa kinaenda vizuri na wananchi walikuwa wanazalisha mbegu vizuri sana kila mwaka, na tulikuwa tunatoa mbegu bora za pamba kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania. Kitalu cha Mwabusalu Tanzania. Lakini mwezi wa tatu ikaanzishwa operation ya kwenda kukata mahindi. Mwezi wa tatu mahindi ya wananchi yameshaiva, ni kama yamebakiza kama wiki moja tu yakishaiva. Kama ni damage ya wao kuchanganya na mahindi huwezi ukairekebisha tena. Lakini wewe mwananchi amelima mwezi wa 11 na unasema hicho ni kitalu, na kitalu maana yake kinasimamiwa kuanzia kupanda, kuanzia kulima, kutayarisha shamba, kulima, kupanda, kupalilia, kuweka dawa mpaka kwenye kuvuna, mpaka sokoni. Na ndio mfumo wa usimamizi wa kitalu cha mbegu. Mwananchi amelima mwezi wa 11, hakuambiwa kama amechanganya mahindi. Amelima wa 12, hakuambiwa amechanganya mahindi. Wa tatu hakuambiwa amechanganya mahindi. Mwezi wa nimesema wa 11, mwezi wa 12, Januari, Februari, unaenda kumwambia mwezi wa tatu amechanganya mahindi. Nilikataa hapa timu ya operation nikasema nani starter hii? Hamwezi kwenda kukata mahindi ya wananchi sasa hivi.
Kama ni kukata mahindi mlitakiwa muwe mmesha washirikisha from the early beginning. Sasa hapo ambaye hakuwajibika kumsimamia huyo mkulima kuhakikisha kwamba anazalisha mbegu bora kuanzia Novemba mpaka Machi hazungumzwi. Mbunge aliyekataza, ambao sasa ilikuwa ni kama uharibifu tu, wala sio usimamizi tena, operation hiyo iliyokuwa inaenda kufanyika kiholela, na actually walilenga tu kwamba wananchi tukienda kuwakatia mahindi yakiwa yanakaribia kuiva watatupa rushwa, hawatakubali mahindi yao yakatwe. Kwa hiyo hata hawakuwa na yule lengo lenyewe la kuboresha kitalu cha mbegu kama inavyozungumzwa. Lengo ilikuwa ni kwenda kuchukua rushwa kwa wananchi ambao mahindi yao yamebakiza wiki moja yaive. Ndio maana nikasema hii wala sio usimamizi wa sheria, hii nani starter. Siwezi kukubali. Kama ni usimamizi, mwezi wa 11 mngeona, Novemba mngeona, Disemba mngeona, Januari mngeona, Februari mngeona. Hamwezi kuwa hamkuwa na macho kutoka Novemba, muwe na macho leo Machi. Kwa hiyo itoshe tu kusema tena kwamba nawashukuru sana kwa taarifa hii na nafasi hii. Shukuru sana wazee wetu, Mzee Shilingi, Mzee Mgina, nyinyi viongozi wetu wa muda mrefu. Tunawashukuru sana kwa kushiriki haya mazungumzo yangu na waandishi wa habari, namna ya kuenenda vizuri ili kuhakikisha kwamba uongozi tulio nao unaleta ustawi.
Kwanza ifahamike kwamba ni kweli tuna tatizo la kipindupindu ndani ya wilaya ya Meatu, na bahati nzuri ni kweli tumefanya msako wa kutafuta kaya zisizo na vyoo. Kwa hiyo watu wasipotoshe. Ndio maana nilikuwa nakungojea na kusikiliza mpaka mwisho ili uliseme hilo kwamba wasio na vyoo. Karne hii sio ya kutafuta watu wasio na vyoo. Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyanzo vya maji kwa sababu wanajisaidia popote na wanaeneza vile vile ugonjwa wa kipindupindu.
Ndio.
Na faini inayotozwa kwa shilingi 50,000 ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilitungwa na baraza la madiwani bila kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo inatozwa kihalali, kwamba hakuna watu wanakimbia. Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza. Na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za majitaka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi badala ya kumsaidia awe na choo na tupunguze maambukizi ndio siasa. Hiyo sio siasa, huko ni kutupotosha jamii na kutuharibia tu afya zetu, na mbaya zaidi yapo kwenye jimbo la Kisesa.
Okay.
Kwa hiyo hao wanaosema kutoka jimbo la Kisesa wanapaswa waambie watu wao kuchimba vyoo. Kwa nini wengine tusiwakamate wasio ambao wana vyoo, tuwakamate wengine tu? Kwa hiyo wasitumie kigezo cha kipindupindu au zoezi la kuboresha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa kisingizio chao ili tu wasiende na wasichimbe vyoo na wala wasiwe na wasiendelee na zoezi la kujiandikisha.
Okay.
Hakuna kitu kama hicho katika hali ya kawaida. Sidhani kama watumishi wa serikali kuna wenda wazimu wa kwenda kumpiga mtu faini wakati ana drip au kwenda kumpiga mtu faini wakati yuko kwenye foleni ya kuboresha. Hizo ni siasa tu za kwetu za ajabu ajabu.
Sawa. Sasa.
Kwa hiyo tukanushe hayo maneno na wala hayapo. Sio vyanzo vyote ambavyo vinaingia kwenye posi. Hivyo vitabu vinavyotumika wanavyosema vya serikali vya kijiji vinaitwa HW5. Ni vitabu ambavyo vinanunuliwa na halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ndogo. Kwa hiyo vipo kwa mujibu wa taratibu na wala sio kwamba na mapato yote yanakusanywa kwenye hizo posi. Faini za hizo za shilingi 50,000 za mazingira kwa mujibu wa taratibu, sisi hapa tunataka shilingi 50,000 ikishakusanywa nusu anarudishiwa aliyetoa faini ili anunue alau mfuko wa simenti kutengeneza vyoo, na nusu inagharamia usafi wa mazingira mengine. Kwa hiyo sio kwamba wanatumia vitabu visivyo sahihi. Hivyo vitabu ni sahihi na vinanunuliwa kwa mpiga chapa ya mkuu wa serikali, vinaitwa HW5. Kwanza weka sawa takwimu. Hakuna mtu aliyekimbia na kushindwa kujiandikisha eti kwa sababu ya faini. Nimeshatolea ufafanuzi. Faini zinazotozwa ni kwa wale wasio na vyoo, na vyoo hawaendi navyo kwenye foleni za kuboresha daftari la kupiga kura. Vyoo vinabakia majumbani na watumishi wa umma wanapita majumbani, hawaendi kuwakurupusha watu mahali.
Hizo ni kisingizio tu. Kwa hiyo kwanza, hakuna mtu aliyekatazwa au aliyesumbuliwa kwenda kwenye zoezi hilo la kujiandikisha au kuboresha taarifa zake kutokana na misako inayoendelea. Hiyo moja. Lakini pili, jukumu la kipindupindu, natoa rai kwa wananchi tuendelee, kwa sababu wanaoumia ni wananchi na vifo vinavyotokea kama vipo ni vya wananchi. Kwa hiyo tuache kuweka siasa kwenye mambo ya msingi, tuwe na vyoo na tuvitumie vyoo. Lakini kingine, sisi baada ya kuona kwamba watu watatumia hiyo zoezi la kupiga kura na msako wa kipindupindu, tulishasimamisha hilo zoezi mpaka zoezi la BVR likamilike, ndipo tutarudi tena. Sio kwamba tumeacha, tutarudi tena kwenye msako wa vyoo, kwa sababu bado kipindupindu kinatuumiza.
Labda mkuu Kisesa,
Mpaka kwa hapa nilipo siwezi kukupa takwimu.
lakini.
Nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari, upatikanaji wa dawa upo, na kwa mujibu wa sheria na miongozo ya
Na kuona malalamiko hayo ya wananchi na changamoto zinazotolewa, badala ya kutoa maneno ya kashfa, kejeli, dharau, kwa sababu hii ni dharau kwa wananchi. Sasa mkuu wa wilaya huwezi kuwadharau wananchi. Wananchi hawa ndio waliomweka rais madarakani, ndio akakuteua wewe. Sasa kuonyesha dharau kwa wananchi ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo mimi nimemshauri kwanza, ajiepushe na haya maneno haya ya kejeli namna hiyo, alafu nayatoa kiujumla jumla. Kwa hiyo unadharau wananchi, unadharau wawakilishi wa wananchi, mamlaka ambayo yeye hana kwanza, mamlaka ambayo hana. Kwa hiyo mimi nimemtoa ushauri kwake azingatie hilo. Sisi viongozi wenzake tupo. Mimi ni mbunge mwakilishi wa wananchi. Kama kuna jambo lolote linalohusu wawakilishi wa wananchi, tunakaa tunazungumza. Mheshimiwa mbunge njoo hapa. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri njoo. Hebu njoo tuzungumze. Sasa hivi kuna 1 2 3. Tufanyeni hiki na hiki. Kwa hiyo mimi huo ndio ushauri wangu wa pekee kwake.
Mimi nasema katika salamu, nadhani mbunge ametukumbuka wazee na madiwani na wananchi wengine wapo hapa, wako wengine si nadhani vijana hawa ndio wafuatiliaji wa kesho na leo. Mimi nasema mbunge tumpongeze kwa kazi ngumu na ya kung'ang'ania kupata haki yetu, na bahati nzuri tumepata haki, maana tungeonewa mpaka mwisho katika jimbo la Kisesa. Hii vita ya juu ni yao, lakini hii tungeonewa sisi mwishowe tutageuka. Unajua kule waziri alipotoka alikuwa anasema amefika Igunga, mimi labda nikienda kule Kisesa takwenda kuyasema niyachafue, sitapeleka mbegu, sitapeleka hiki na hiki. Lakini walipokuja huku, nadhani mbunge naye alisema sisi maneno ya huko tuacheni, Mungu atayamaliza na haki itamaliza. Lakini sasa tufanye kazi ya maendeleo, maendeleo yaende, haya mengine yatakwisha. Tusidharauliane kama alivyosema, tuende haki kwa haki. Nadhani akamalizia hapo, tufanye mafupi tu. Waziri naye akaja kaunga mkono, tukaona ameyaona, maana lingebaki kama lilivyo, sisi wangegeuka kama si wa zamani wangeuka, labda wangesema hii ni Kisesa au hii ni Meatu tu au hii ni Usukuma, tunataka kunyimwa mbegu, tunageuziwa ubao. Lakini sasa si tunasema labda atakwenda, tunaomba mbunge aendelee na ukomavu na kung'ang'ania. Hata waliotutawala aling'ang'ania mmoja kama Yesu, kama Nyerere aling'ang'ania, alikuwa na nguvu peke yake, lakini akashinda, tukajitawala. Kama Kaunda aling'ang'ania peke yake akaunda. Sisi nadhani Mungu akusaidie, tutashinda. Asante.
Maweja sana.
Ya afya wagonjwa wanapotokea.
Mkuu.
Kwanza ifahamike kwamba ni kweli tuna tatizo la kipindupindu ndani ya wilaya ya Meatu, na bahati nzuri ni kweli tumefanya msako wa kutafuta kaya zisizo na vyoo. Kwa hiyo watu wasipotoshe. Ndio maana nilikuwa nakungojea na kusikiliza mpaka mwisho ili uliseme hilo kwamba wasio na vyoo. Karne hii sio ya kutafuta watu wasio na vyoo. Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyoo.
Ndiyo.
Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza. Na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya, wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za majitaka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi.